Aya basi, wakati huu watu wa risala, lakini kabla hawajaja watu wa risala, mama ana zawadi. Kwa hiyo wakati mnapita hapa na mama anakuja kuwapa zawadi yenu, akishatoka mnasoma risala.
Nina zawadi kubwa sana.
Ndio.
Mnapopokea sijui mtabeba, ila najua mtabeba. Ninawapenda. Naomba mmeona nimeona mmenuna hapa, naomba mumungunye. Mumungunye. Mumungunye.
Studio.
Mumungunye. Maana naona mmenuna. Mdomo umenuna. Nimeona mchangamshe mdomo.
Jamani, wamama wasio na wivu, vigelegele tafadhali. Ai!
Mchangamshe mdomo. Kwa kuwaonea huruma hata wapige. Maana na nyie mna kazi nzito.
Asante sana.
Na wewe piga picha.
Ai, ai, ai.
Nimemaliza.
Naomba watu wa risala wabaki. Watu wa risala, watu wa risala. Siyabonga Yesu. Haleluya. Yes, ndugu wageni waalikwa, karibuni sana katika sherehe yetu hii safi kabisa. Mjisikie mko nyumbani. Haleluya. Na baada ya hapa pia tutataka kuwatambua wageni wetu waalikwa. Lakini Kasiano utakuwa ukijipanga baada ya risala.
I'm in a loss for words. I'm in a loss. My life is not the same again. We testify, we celebrate, we celebrate for all you've done. Lord, we give you all the praise.
Asante.
For all you've done, Lord, we give you all the praise.
Evangelistic Assemblies of God, EAGT Samaria Mtwivila. Risala ya wahitimu ya mwaka wa tatu, mwaka 2024 na mwaka 2025. Kanisa la EAGT Samaria Mtwivila, Sunday English Service. Shukrani. Shukrani za dhati zimrudie Mwenyezi Mungu, muumba wa mbingu na nchi, aliyejaa neema, uweza na mamlaka. Mungu mwenye upendo, huruma na mtakatifu wa watakatifu, aliyetujalia neema ya kuwa afya njema na kuweza kukutana siku ya leo. Shukrani za dhati pia ziwafikie viongozi wa kanisa, yaani mchungaji Frenki Mponi, mama mchungaji, mzee wa kanisa, mashiriki na viongozi wote wa idara kwa maombi yao, ushauri na ushirikiano waliotupatia kipindi chote cha masomo na kuwepo kwetu hapa tukimtumikia Mungu. Kadhalika, shukrani ziwaelekee wazazi na walezi wetu walioambatana nasi katika safari yote ya masomo yetu. Vile vile shukrani zetu ziwafikie washirika wote wa kanisa la Bwana mahali hapa. Mungu awabariki. Utangulizi. Ndugu mgeni rasmi, mchungaji, viongozi wa kanisa, wageni waalikwa na washirika wote wa kanisa. Itifaki imezingatiwa. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu mgeni rasmi na wageni waalikwa wote, siku ya leo ya tarehe 15 mwezi wa 6 mwaka 2025 tunasherehekea sikukuu ya kuwaaga wanachuo wa mwaka wa tatu tuliokuwa tunaabudu mahali hapa katika kipindi chote cha masomo katika Chuo Kikuu Kishiriki cha Elimu Mkwawa MSE kuanzia mwaka 2022 hadi mwaka 2025 kwa programu mbalimbali za ualimu. Wahitimu tumekuwa wanachama na washirika wa idara ya Sunday English Service, huduma ya ibada ya Kiingereza. Idara hii ilianzishwa na wanachuo kwa ushirikiano na uongozi wa kanisa. Lengo kubwa lilikuwa ni kuwawezesha wanachuo kumfanyia Mungu ibada kutokana na kubanwa na ratiba za masomo chuoni katikati ya wiki. Idara hii ilianza na ibada za Jumapili saa 1 hadi saa 3 asubuhi zinazoendeshwa kwa lugha ya Kiingereza. Aidha, kwa sasa idara hii haishiriki ibada ya Jumapili tu kutokana na maono, malengo na maendeleo katika kumtumikia Mungu wa mbinguni. Ndugu mgeni rasmi pamoja na wageni waalikwa wote, idara ya Sunday English Service ya wanachuo wa mahali hapa kwa mwaka 2024 mwaka 2025 ina washiriki zaidi ya 40 ambao ni wanachuo wa mwaka wa kwanza, wa pili na wanachuo wa mwaka wa tatu ambao ndio wahitimu katika sherehe hii. Wakadhalika, idara hii ina viongozi 6. Mwenyekiti wa idara Ngusa Msomi Kinda, katibu Willy Masenya, mwenyekiti wa maombi Salima Mwamfipa, mwenyekiti wa kwaya Steven Dennis Msuha, mwazini Safina Mbugi na mwalimu wa kwaya ni Samueli Kidenya. Aidha, idadi ya wahitimu walioshiriki mahafali haya ni mwanachama 10. Wengine wachache hawajapata nafasi ya kushiriki mahafali haya kutokana na sababu mbalimbali. Malengo ya idara. Ndugu mgeni rasmi na wageni waalikwa wote, idara hii ya wanachuo katika kanisa la EAGT Samaria Mtwivila ina malengo kadha wa kadha, ikiwa ni pamoja na kufanya ibada zenye nguvu ya Roho Mtakatifu. Namba 2, kuwategemeza watumishi wa Mungu na wanachuo. Namba 3, kufanya mikutano ya Injili. Namba 4, kushiriki ujenzi wa kanisa, ukarabati na kutengeneza vyombo pindi vitakavyopata hitilafu. Namba 5 ni kuandaa semina za neno la Mungu ndani ya kanisa. Mafanikio. Tumefanikiwa kununua viti 46. Tumefanikiwa kuandaa na kufanya mikutano ya Injili na outreach. Tumefanikiwa kurekodi nyimbo 4. Tumefanikiwa kufanya matengenezo ya vyombo kwa kushirikiana na kanisa. Tumefanikiwa kujenga umoja na kushirikiana baina ya wanachuo na washiriki wa kanisa. Tumefanikiwa kuwategemeza watumishi wa Mungu pamoja na wanachuo. Tumefanikiwa kununua vyombo vya chakula vya idara sahani 40. Changamoto. Ndugu mgeni rasmi pamoja na wageni waalikwa wote, kila lenye mafanikio halikosi changamoto. Japo kwa Mungu wetu hatuamini katika kushindwa, bali kila hatua tunayopitia tunamshukuru Mungu. Sawa sana neno la Mungu katika Biblia, kitabu cha Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 na ule mstari wa 18. Licha ya mambo mema mengi ambayo Mwenyezi Mungu ametujalia kuyafanya, idara hii inakabiliwa na changamoto na mapungufu kadha, ikiwa ni pamoja na uelewa hitilafu wa wanachuo juu ya idara hii, kwani wengi wamekuwa hawashiriki ibada na majukumu mengine ya idara kwa hoja kwamba wao si wana English Service, ili hali ni kwamba idara hii ni kwa ajili ya wanachuo wote wanaoabudu kanisa la mahali pamoja la mahali hapa na sio kwa kikundi tu. Pili, idara hii inakabiliwa na changamoto ya baadhi ya washirika wanachama kuto kujitokeza kikamilifu katika kumtumikia Mungu, licha ya kwamba mwamko ni mkubwa katika baadhi ya utumishi, jambo ambalo pia linatufanya tukose idadi kamili hasa ya washirika wanachama na kushindwa kuwafikia kwa haraka wakati wa shida na raha. Ndugu mgeni rasmi na wageni waalikwa wote, yote kwa yote tunamtumainia Mungu wetu kwamba atatufanyia njia kufikia malengo na kuyatendea mapenzi ya Mungu licha ya masumbuko hayo. Aidha, tunaamini pia ujio wako na kusanyiko letu sote leo tutapata neno la faraja na kutiwa nguvu kuendelea na utumishi wa Mungu wetu. Mapendekezo.
Tunamshukuru Mungu kwa kuwa kila wakati tulipowasilisha maombi kwa uongozi wa kanisa tulipata kuungwa mkono na kutiwa nguvu ya kuendelea mbele. Tunaomba kwa uongozi wa kanisa na washirika watakatifu wa Mungu pamoja na majukumu mengi ya Mungu mlionayo, tupate ushirika wenu maeneo ambayo yanaonekana kuwa visababishi vya baadhi ya changamoto. Hitimisho. Mwisho, tunapenda kumshukuru tena Mungu kwa neema yake ya ajabu kutufanikisha mambo mengi ya baraka. Pia tunatoa shukrani zetu kwa uongozi wa kanisa na washirika wote kwa ushirikiano wenu mliotupatia kipindi chote cha kuwepo kwetu. Wakadhalika, Mungu wa mbinguni awabariki sana.
Ongeza makofi tafadhali. Mungu Asante sana. Asante ndugu wahitimu kwa risala nzuri. Mungu wa mbinguni awabariki sana. Tunaendelea na sherehe yetu. Tukiwa kwanza ndio tunaanza, tuko kwenye hatua za mwanzoni. Wakati huu nitamkaribisha Kasiano, na baada ya Kasiano, ndugu mgeni rasmi, utakuwa ukijiandaa kujibu risala au kutoa hotuba pamoja na zoezi la vyeti.
Yes.
Naam, hujambo, natumaini u mzima. Hatukomi kupata taarifa ya habari na sasa tupate taarifa ya habari tena kwa wakati mwingine. Msimamizi wako ni Simon Kasiano. Karibu hapa Samaria TV. Tunaanza na habari za kitaifa. Kwa mtasari, tuna habari za kitaifa, habari za biashara, habari za kimataifa na baadaye tutamalizia na taarifa ya habari ambayo ni ya utabiri wa hali ya hewa. Kwa habari za kitaifa, Kanisa la EAGT Samaria limeingia mgogoro na nchi ya Tanzania, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hii ni baada ya sherehe ya Samaria mwaka wa tatu kufanyika, ambapo mzee wa kanisa Patrick Kuruchumila aliingia mgogoro pamoja na mkuu wa chuo cha Mse ambaye ni Jakaya Mrisho Kikwete. Jakaya Mrisho Kikwete alitangaza siku 7 za kupumzika baada ya sherehe hiyo, lakini mzee Patrick Kuruchumila yeye alikuwa anadai iwe ni siku 21. Hivyo kesi hiyo ipo mahakamani na hivi bado tunasubiria majibu. Habari nyingine. Mchele ni mzaliwa nchini Shamba ambaye amesafiri mpaka mji mdogo humo uitwao Sokoni. Baada ya hapo, ndugu huyu Mchele aliingia katika mji uitwao Jikoni bila kibali maalum. Hivyo jeshi la polisi linamshikilia mtuhumiwa huyo kwa kuingia katika mji huo mdogo wa Jiko bila kibali maalum, ambapo kamanda wa jeshi hilo Bwana Mpishi anamshikilia mtuhumiwa huyo. Mtuhumiwa huyo amewekwa katika mabusu ndogo sana iitwayo sufuria, maana kesi itasikilizwa baadaye mahakamani. Kesi hii inasimamiwa na mawakili wawili, ambapo upande wa utetezi yupo wakili anayeitwa Moshi, lakini upande wa mashtaka yupo wakili anayeitwa Moto. Kwa sababu hapo nchini kusikiliza kesi kwa wananchi ni hiari, hivyo wananchi wengi wamekusanyika mahali pale ili kusikiliza kesi ya jinai hiyo ambayo ilikuwa inamkabili Bwana Mchele, ambapo watu mbalimbali ambao walihudhuria katika kesi hiyo ni pamoja na watu kama Chumvi, Kitunguu, karoti, maji, mafuta, tangawizi, kiberiti pamoja na bwana mwiko. Upande wa utetezi, wakili Moshi alisimama akafurika pale na akatawala mazungumzo na hata akatawala mazungumzo ambapo kamanda wa jeshi mpishi alipatwa na chafya na kuchafya na kupiga chafya sana baada ya huyo Moshi kufurika. Lakini utetezi wake ulikosa ushahidi, hivyo ilimsababisha wakili Moto kusimama na kuwaka vikali na kumhukumu bwana Mchele pamoja na wapambe wake kama chumvi, mafuta na maji kwa miaka 1000. Wakili Moto akasema kwa kosa lako utafungwa kwa muda wa miaka 1000 na hautaitwa tena Mchele bali utaitwa kwa jina la Wali, maana wewe tayari ni mfungwa. Lakini kesi hiyo inatarajiwa kusikilizwa tena mahakamani, maana upande wa utetezi, upande wa bwana Moshi hawakulizika, hivyo wameamua kupeleka kesi mbele kwa ajili ya kusikiliza kesi zaidi. Ambapo katika mahakama ya mwanzo kesi hiyo itafanyika katika mahakama ya Sahani chini ya wakili Kijiko. Katika upande wa mahakama ya kati kesi hiyo itafanyika katika mahakama ya Mdomo chini ya wakili Meno. Na katika mahakama kuu kesi hiyo itafanyika katika mahakama ya Tumbo. Lakini ndugu hawa wameamua kukata rufaa tena kuendelea mbele katika mahakama ya rufaa, lakini mahakama hiyo haijatajwa kwa sababu za kiusalama. Naam, na sasa tuelekee katika habari za kimataifa.
Ndugu Rais wa Marekani, ndugu Donald Trump anatarajia kushiriki hafla hii ya Samaria ambapo inafanyikia leo, hivyo amewasili katika viwanja vya Tanzania na sasa ameishia pale Ipogolo. Kwa hiyo hivyo hana nauli, ameishiwa nauli pale kanisa. Tunaomba msaada kumfikisha Rais Donald Trump ili aweze kuungana nasi katika hii sherehe.
Habari za biashara. Mmoja wa wahitimu aitwaye Mtumishi Garusi amepata scholarship ya kwenda kusomea China. Hii ni baada ya kugundulika kwamba kiatu alichokitumia siku ya sherehe kimevunja rekodi kwa kuwa na gharama kubwa zaidi ya viatu vyote. Na sasa naomba tupate utabiri wa hali ya hewa, na baada ya hapo tutakuwa tunamaliza taarifa yetu ya habari. Naam, hujambo. Sasa ni utabiri wa hali ya hewa. Karibu sana katika kuungana na sisi ili tuweze kujua yanayojiri katika nchi yetu hii ya Tanzania. Naam, haya ni maeneo ya nyanda za juu kaskazini ambapo tunakutana na mikoa kama Mwanza, Singida pamoja na Mara. Lakini maeneo haya kama mnavyoyaona yamekumbwa na misitu mingi ambayo kwa Waingereza wanasema dense forest. Maeneo haya usichezee sana, hata ndugu tunaposherehekea hapa tuangalie watoto wasije wakatoka huko wakang'atwa na wanyama wakali pamoja na mvua ambazo huwa zinamwagika pale. Lakini yapo maeneo ya maeneo ya kati pale unakutana na mikoa ya Dodoma, Tabora pamoja na mikoa mingine ambako hukule sana sana kuna ukame, ndio maana unyevunyevu huwa ni mdogo sana tofauti na maeneo ya nyanda za juu kusini kama mikoa ya Mwanza pamoja na Shinyanga. Hivyo wakazi wa miji hii wameshauriwa kuwa makini sana, maana huku wanyama wanapatikana ni wakali sana kama vile fisi, chui pamoja na simba. Ipo mikoa ya nyanda za juu kusini huku ambako tunakutana na mikoa kama Mbeya, Rukwa pamoja na Ruvuma, ambapo huku wataalamu wa upakuaji wa chakula wameshauriwa katika sherehe hiyo wawe sawa, maana huku kuna wanyama ambao huwa wanatumia vijiko vitatu vitatu.
Lakini tunamalizia na upande wa katikati hapa ambapo kuna mikoa kama ya Dodoma vile vile na mikoa ya Shinyanga ambapo huku nako huwa hakutosheki. Hivyo nao wapakuaji wa chakula katika maeneo hayo ya Tanzania wameshauriwa kuwa makini sana, maana hii ni hatari sana, inaweza kusababisha wengine kukosa kila kitu. Lakini kuna maeneo ambayo yalisalia, maeneo ya nyanda za juu kusini huku pamoja na mikoa ya pwani pwani yakiwepo mikoa ya Dodoma, mikoa ya Dar es Salaam, mikoa ya Pwani pamoja na Lindi, ambako huku nako kumeonekana kukiwa na wanyama wakali, ambapo katika sherehe kama hii hapa, ndugu wazazi, tuwashike watoto wetu wasije wakapatwa na hatari ya wanyama wakali kama tunavyoona katika taarifa yetu ya habari.
Jamani, ongeza makofi na vigelegele tafadhali.
Naam, na huo ndio mwisho wa utabiri ya hali ya hewa. Karibu tena masaa kama haya ifikapo kesho jioni.
Asante sana, Mungu awabariki. Naamini tumefurahi, naamini tumefurahi, naamini tumefurahi. Naamini tumefurahi. Sasa wakati tunaendelea, ache maiki kwa baba kwa ajili ya ratiba zilizoko mbele yetu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amina. Mungu akubariki kwa ujio wako. Ninautambua uwepo wako kwa kuwa nimesimamishwa, basi nina ndugu huko mbele. Napenda kuwatambulisha kwanza, alafu ndio mtumishi wa Mungu ama mgeni rasmi ataendelea na mengine. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mbele zako yupo wa kwanza kushoto kwangu, anaitwa Mchungaji Nzengere. Tafadhali naomba usimame wapungie mkono. Ila akuja peke yake, amekuja na mzee wa kanisa. Tafadhali naomba wapungie mkono.
Haleluya, tushereke mkombozi wetu.
Basi kwa ajili ya kuokoa muda nitamkaribisha mgeni rasmi. Nafikiri yeye atajitambulisha ni nani na anatoka wapi, alafu ataendelea na mengine. Karibu baba.
Bwana Yesu asifiwe. Na wasalimu kwa jina lake Bwana Yesu. Naomba mnaweza mkaketi kwa sababu nitakuwa na mlolongo mrefu kidogo. Mimi naitwa Niko Kiembela, nipo hapa Iringa mjini miaka 43 iliyopita. Nipo hapa. Kwa hiyo sio mgeni na eneo la Iringa, nimekuwepo muda mrefu. Mimi kanisa liko hapo Wilolesi, lakini naishi Mkimbizi. Tukio ambalo limetuleta hapa, tuna sababu za kutosha kabisa za kumshukuru Mungu. Tukio ambalo vijana wetu mnalifanya leo, mimi nimefanya miaka 46 iliyopita. Mna ndoto zenu. Kwa kuwa mna ndoto zenu, si kwa uwezo wala nguvu yenu, ni Mungu ametaka muwepo hapo ili wakati wake ukifika muweze kila mmoja atimize ndoto zake. Mimi wakati ninamaliza chuo sikujua kwamba nitakuwa na umri wa kufika hivi. Niliona kama ni mambo ya kawaida au kwanza hayapo. Lakini yapo, ninayaona sasa. Kwa hiyo hayo yanakuja kama ndoto. Hakuna aliyelenga, lakini yanakuja.
Kufika kwenu kwenye nafasi hii, mchungaji, nikushukuru sana kwa malezi. Kazi ya kuwalea vijana ni kazi kubwa. Mama mchungaji na kanisa kwa ujumla, wazee wa kanisa, mashemasi, maombi mnayofanya kwa pamoja sio bure, yanazaa kitu ambacho ni halisi. Unakwenda wapi? Umetoka wapi? Nikasema nipo hapa, mimi nasoma. Mimi saizi nasoma. Mwezi wa 9 na hitimu. Mahafali yetu mwezi wa 10. Kwa nataka nikufungue macho ujue kwamba ndoto yako ipo. Nikajua huu ni uwekezaji. Yule kijana alikuwa ni mwanafunzi wangu, nimemfundisha miaka iliyopita. Lakini akanikumbuka, akanikaribisha, akasema utakapokuwa chuoni niambie nije nikuchukue ufike kiweza kazini au nyumbani. Kwa hiyo muda mlionao hapa mnawekeza. Na mmewekeza kiasi kikubwa, lakini mimi nasema bado hamjawekeza, hamjamaliza. Kuoa na kuolewa ni haki yako, lakini enda kwa utaratibu. Ndoa ni haki yako kila mmoja. Pengine wengine mna ndoa zenu. Lakini singefurahi kuja kusikia niseme nikute mmoja wenu amekwenda kuolewa kwenye mitala. Hayo nimeyaona. Unaona kama vile unachelewa. Sio kwamba unachelewa, kila mtu na ndoto yake. Vijana mna ndoto zenu, wasichana mna ndoto zenu, kila mmoja ana ndoto yake. Kwa hiyo kwa mazingira haya ninaomba, kana kwamba saizi hamna kitu, lakini mna vitu vingi. Mtakwenda kuimplement wapi? Iko mbele yenu. Nisome mistari michache hapa nikirejea risala yenu. Biblia inasema kitu fulani hapa. Sura ya 41 ya kitabu cha Mwanzo mstari wa 37. Anasema neno hili likawa jema machoni pa Farao na machoni pa watumwa wake wote. Farao akawaambia watumwa wake, tumpate wapi mtu kama huyu mwenye roho ya Mungu ndani yake? Hii ilikuwa ni ndoto ya Yusufu tangu akiwa na miaka michache. Miaka 17 anauzwa Misri, anaondoka kwa ndugu zake, ametengwa. Wewe umetengwa. Sisi sote hapa tumetengwa maalumu mahususi kwa ajili ya ndoto zilizo mbele yetu. Mmetengwa kwa kipindi chote mko hapa chuoni, ni maalumu kutimiza ndoto zenu. Pengine mnaweza mkaona ndoto zenu zinafifia, sio kwamba zinafifia, zipo. Na usije ukakubali mtu mwingine akuangushe kwenye ndoto zako. Wengine muda mchache ujao tutakuta mnafanya kazi wizarani. Wengine mtaingia mkoani, wengine kanda, wengine pengine mkaenda study tour nje, mkarudi tukakuta mmeshika idara za serikali makao makuu. Msije mkafikiri huu ndio mwisho, sio mwisho. Ndoto zenu bado zipo. Farao anasema tumpate wapi mtu mwenye roho ya Mungu ndani yake, aliyetunza ndoto zake? Tunamtaka hapa. Akakuta hata watu wake, watumwa wake hayupo, ila mtu mmoja Yusufu aliyetunza ndoto zake kutoka anauzwa na kaka zake, wakamtupa kwenye shimo, akatolewa akaenda kwa Potifera Misri, akakamatwa kama kijana anayetaka kumvamia mke wa Potifera, akakamatwa akafungwa gerezani. Bado ndoto yake haijatimia. Baadaye ametoka gerezani, kumbe anasubiri, wanamngojea kuwa makamu wa rais katika nchi ya Misri. Kwa hiyo unapita vihunzi vingi, lakini unaelekea kutimiza ndoto yako, kwa sababu umetengwa maalum ili uifikie hiyo ndoto. Usije ukaiua. Hata mtu wa karibu usije kukubali akakuangamizia ndoto yako. Usije kukubali.
Mungu ametutenga sisi tuhame mbali na dunia, japokuwa tunaishi duniani bado, ili tufikie ndoto yetu. Nipo above 75. Tunataka kuunganisha behewa lile la zamani na behewa jipya ili mabehewa ya safiri yaende. Kuna imani ngeni zinaingia leo, zimepata nafasi hata kanisani. Mimi nimebatizwa mwaka 79 wakati wa vita vya Idi Amini. Mimi nilibatizwa. Kwa ninaendelea mpaka sasa hivi. Kwa ninajua what is happening between. Ninaelewa. Maimani mageni yameingia, watu wanakula mafuta, vitambaa, mikate, mijusi, jasho, mate, takataka zote. Wengine wameacha kazi zao wanatafuta pesa za majoka. Binti zetu wengine wameingia kwenye madanguro huko mjini. Ninafahamu. Ninaomba mlichokipata chuo ni kitu cha muhimu sana. Na mlichokipata kiroho, mchungaji, mfanya kazi kubwa sana. Vijana wanapoondoka waondoke na hazina ya kiroho na ya kijamii. Jamii inawangoja. Pengine nitakayokuwa nayazungumza yanaweza nikayazungumza mpaka kesho, lakini bado yasiingie vizuri. Lakini muda mchache mnakwenda kufanya mazoezi ya maisha. Mtu mwenye akili na hekima ni ninyi sasa hapa. Watu wenye akili na hekima, jamii inawangoja. Baada ya hapo wote tutaondoka kwenda mbinguni. Ndio mtazamo wa Mungu. Tumetengwa maalum. Kuna ninyi mmetengwa maalum kwa miaka hii mitatu mko chuo, mingine imemaliza huko nyuma, lakini kuna miaka mingine ya maisha huko mbele. Mimi naamini na mimi nasoma shahada yangu, lakini mwezi wa 9 nitakapokuwa namaliza ninataka kuendelea. Nataka kuendelea na sitafeli, nitafaulu. Kwa hiyo usije ukasema kwamba umefika bado. Usije ukasema umefika bado. Mpaka ukute kibao kimeandikwa sasa basi. Nimalize kwa kusema kwa mujibu wa risala yenu, mlichofanya si haba, mmewekeza. Mmefanya kitu kikubwa sana. Yaani tunashukuru sana mchungaji. Vijana kama hawa tunajua kwamba they have no money, hawana pesa, hawana ajira, lakini wadibanabana wasinywe chai, basi wanunue hata kiti. Moyo huo ni moyo wa utumishi. Mmewekeza mbele za Mungu, Mungu atawalipa. Na kazi mlioshuhudia outreach huko nje na kuhubiri mikutano na semina, mmefanya kitu cha maana sana. Hamjapoteza. Kuna uchafu mwingi umeingia huko nje mpaka umeingia kanisani. Jitunzeni, Mungu amewaheshimu mpaka amewapa maisha. Habari ya uzee uje tu, lakini mimi bado ndoto zangu hazijaisha. Baada ya kusema hayo, niseme asanteni mchungaji, kanisa kwa ujumla pamoja na wanachuo, maana lengo kubwa ni ninyi. Mungu awabariki, awawezeshe, umalize vizuri masomo yenu, mkaanze ajira. Kwa hiyo msikate tamaa, inawezekana. Mungu abariki kwa jina lake Bwana wa uzima, Bwana Yesu. Nakushukuru Baba katika jina hili la ajabu. Wewe ni Mungu wetu, ni Bwana wa uzima. Hawa vijana ni lulu njema. Wapo vijana wa kike na wa kiume, uwape uzima na maisha marefu. Barikia familia zao, baba, mama na ndugu zao walioko nyumbani. Walinde hata watakapokuwa wanamaliza masomo yao, watarudi nyumbani kwa furaha na shangwe. Jamii inatuongoja, inawangoja wao. Lakini naomba neema Na kwa kanisa na kuwatunza na kuwaombea wa vijana, na heshima kubwa ambayo Mungu umewabarikia. Ninaamini sio bure, umefanya kazi kubwa ukawaepushe na magonjwa na kila namna ya roho mbaya chafu, katika jina kuu la Yesu Mwokozi. Naomba nikiamini baraka na uzima na nguvu za pekee katika Kristo Mwokozi, Bwana wa uzima. Amen.
Amen.
Kitu gani mimi nitatoa? Nitatafuta kitu hapa, nitampa mchungaji, tunaelewana. Nitatimiza mojawapo katika vitu hivi ambavyo amevisema hapa.
Amen. Ongeza makofi.